Ununuzi wa umma katika mwaka 2018-19, Wizara imepanga kufanya yafuatayo: kukamilisha uandaaji na kuzindua sera ya ununuzi wa umma pamoja na kuanza utekelezaji wa sera hiyo, kukusanya maoni ya wadau kuhusu changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa sheria na kanuni za ununuzi wa umma kwa lengo la kuzifanyia marekebisho pale itakapohitajika, kuwajengea uwezo maafisa ununuzi na ugavi serikalini juu ya matumizi ya mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi na ugavi, kuendesha mafunzo kwa maafisa ununuzi na ugavi kuhusu matumizi ya mfumo wa malipo wa EPICO katika ununuzi, kuandaa mpango kazi wa usimamizi wa ununuzi wa umma katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa na kutekeleza mapendekezo ya taarifa ya tathmini ya ufanisi wa mfumo wa ununuzi wa umma. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine zilizopangwa kufanyika katika eneo hili ziko kwenye hotuba yangu ukurasa wa 98 mpaka ukurasa wa 101. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 12,058.71 kwa mafungu yote nane. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10,763.5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1,295.21 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha bilioni 65.76 kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 693.26 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 10,004.48 ni malipo ya deni la serikali na michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Aidha, katika fedha za matumizi ya maendeleo shilingi bilioni 1266.03 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 29.18 ni fedha.